Tunazungumza na mada inayosema, je, biashara za wamachinga zifanyike usiku?
Je, biashara za machinga zifanyike usiku? Bibi, tumekuwa tukiongelea kuhusu biashara ndogo ndogo kwa sababu daladala inagusa maisha na nyanja zote zote za uchumi, na tumekuwa tukiongea kuhusu Machinga Complex, tukaongea kuhusu wafanyabiashara wadogo wadogo ni kina nani wa machinga tukawafahamu. Sasa ikafika wakati ambapo wadau wakasema tofauti kwenye emails, wakasema sasa mmeongelea mengi, sasa tunaomba muongelee, je, imefika wakati kwamba machinga kuwa na biashara usiku kutokana na foleni, kuna watu wengine hawapati muda kutokana na hichi au kile, watu wanashindwa kwenda kununua bidhaa katika muda wa mchana.
Wameona nini Watanzania au wanakesha usiku na mchana wanatembea?
Ndio hapo. Kwa hiyo wanataka 24 hour shopping kwamba nchi kama Dubai, nchi kama China, unafika usiku kama Kariakoo pale kuna sema saa 24 watu wanauza vitu.
Hata hapa Tanzania Dani, wewe hujatembea usiku. Mimi siku moja nilitembea usiku katika matatizo, tulipita sehemu fulani masaa 24.
Wanauza. Sasa tunataka kuifanya, je, iwe halali na wamachinga wapewe maduka waruhusiwe kufanya biashara mpaka usiku au la?
Kwa mawazo yangu nashauri kwamba ifikie kipindi serikali iruhusu na iweke sheria za watu kufanya biashara usiku. Nikimaanisha kwamba kuna watu wanasafiri kutoka Mwanza anakuja Dar, hawezi kuingia saa 12 au saa 10 jioni, maanake ataingia usiku. Sasa kuna dharura za kupata vocha kwa ajili ya kumjulisha ndugu yako kwamba nimefika mjini salama. Kwa hiyo ikifikia kipindi hiyo kukawa iko kihalali kabisa na kisheria kwamba kuna kufanya biashara usiku, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa maana hata mimi nikitoka kwenye majukumu yangu ya kikazi saa 12 naweza nikapitia sehemu nikanunua bidhaa ndogo ndogo kwenda nazo nyumbani kwa matumizi ya kawaida tu yale.
Kwa kweli mimi naona swala la usiku litakuwa ngumu sana, kwa sababu usiku ni muda wa kupumzika, watu mmefanya kazi muda mwingi, inabidi wapate muda mwingi wa kurelax ili akili zao ziwe vizuri kwa biashara.
Wabongo mnataka kurelax. Je, muda wa kazi sio wakati wa kuamka sasa na kupiga kazi 24 hour?
Lakini kwa swala la usiku itakuwa vigumu sana kwenda kuchukua bidhaa, kwa sababu bidhaa ni muda kama mimi naona kwa upande wetu sisi raia kama raia
Kwako wewe au kwa wenyewe wamachinga?
Watumiaji.
tunatumiaje.
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, mada hewani ni je, imefika wakati kwa ruhusu wa machinga kufanya biashara usiku kutokana na maisha ya Dar es Salaam na ile mchaka mchaka wa maisha ya Dar es Salaam.
Mi nadhani sio sahihi kufanya hivyo, kwa sababu usiku sio wakati mzuri wa kufanya biashara. Mambo mengi maovu yanaendelea usiku, kwa hiyo sio wakati sahihi kuwaruhusu watu kufanya biashara usiku.
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, tunaendelea na route, watu wameshuka, watu wamepanda, na mada tunayozungumzia ni je, wamachinga umefika wakati wa uwezo kufanya biashara usiku. Imefika wakati tuwaruhusu watu wajitafutie kipato chao usiku, na imefika wakati kwamba nyie Watanzania watumiaji mnaonunua bidhaa mnahitaji hizi bidhaa usiku. Sasa tumwangalie Mr. Gaston Kikuyu ambaye ni mwenyekiti wa Vibindo Tanzania. Hii ni vikundi vya biashara ndogo ndogo Tanzania. Mr. Gaston, tumsikia anasemaje yeye akiwa mmoja wa wadau katika hili swala. Wakati umefika wa machinga kufanya biashara usiku, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dar es Salaam sasa hivi ina wakazi zaidi ya milioni 4. Ina maana wakazi zaidi ya milioni 4, halafu maduka yanafungwa saa 12, kwa kweli hai make sense. Sisi tunafikiria kuna haja sasa hivi wakati umefika wa kuanzisha masoko ya usiku. Na ukizingatia foleni za Dar es Salaam zilivyo, watu wanatoka saa 10 alfajiri ili wawahi foleni, wakiwepo foleni, na wanatoka maofisini saa 2 usiku mpaka saa 3. Lakini huyu mtu ina maana muda wote anakuwa hana muda wa kuweza kujifanyia shopping. Sasa once kama tukiwa na masoko ya usiku, kwamba itakuwa ni rahisi mtu akitoka anaweza akatoka saa 3, saa 4 anaenda anafanya shopping, anarudi na bidhaa zake nyumbani. Mbona pale Ubungo, kama watu mnapofahamu Ubungo basi terminal, daladala. Ukipita sasa hivi Ubungo huwezi kujua, lakini pita usiku kuanzia saa 2 pamekuwa ni active, watu wako busy wanafanya biashara. Kwa hiyo sisi nafikiria kwamba ipo haja ya sasa hivi ya serikali kuu na serikali ya halmashauri ya jiji kuangalia kuwa na soko la usiku, kwa sababu itaweza kusaidia kukuza uchumi, kuondoa umasikini na kuongeza ajira.
Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na tumetoka kumuona Mr. Gaston ambaye ni mwenyekiti wa vikundi vya biashara ndogo ndogo au Vibindo, akiongea na kusema sasa imefika wakati ya Watanzania na serikali kuruhusu wamachinga kufanya biashara usiku. Sababu daladala ina balance, tunapata maoni ya wadau na pia tunaongea na wananchi. Hebu turudi na tuendelee kuongea na Watanzania.
Soko la usiku nafikiri lisiruhusiwe. Kwanza naungana na mwenzangu yule kama sijayubu ndio huyu kwamba alivyosema uhalifu utazidi, na ni kweli hata ukiangalia sasa hivi uhalifu bado upo kiaina aina wa chini chini. Je, tukiruhusu tena iwe hivyo, uhalifu utazidi.
Yanafungwa mataa, yanazungushwa polisi.
Hata akifungwa mataa, nafikiri kitu cha msingi ni kwamba ni kujipanga, kama ni saa 4 iwe saa 4.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Mamangu, unadhani imefika wakati kwamba Uruhusiwe kwenda kufanya shopping usiku, unataka kwenda kununua vitu vya harusi usiku, unataka kwenda kupata labda bidhaa wakati hamna msongamano, kama Kariakoo panajaa mchana, unasema mimi usiku naweza kwenda kupata kiwa hamna watu wengi sana.
Hiyo ni sawa, lakini upande mwingine si sawa. Dar es Salaam hapa na mambo makubwa. Akisha kugundua mtu kwamba huyu mama anaenda mahali saa hizi anaenda kuingia shopping, labda ana vitu vyake anaenda kununua, huyo mwizi utafuatana naye mpaka unakoenda. Unakatisha tu hivi, anakwambia mama, ulichokuwa nacho leta.
Lakini wezi wako hata mchana.
Usiku. Baba, mimi niliibiwa mchana na matapeli, tena wanawake wenzangu, mchana jua linawaka.
Kwa sasa usiku je, ikiruhusiwa?
Usiku ndio kabisa utauawa hapo, na afande yuko hapo, unakufa hapo. Jamani, nini nini, umeshakufa tayari na hela wameshachukua, wamekimbia.
Uhalifu yani utazidi maradufu. Hapa tu hatukai. Haya, ikiruhusiwa la usiku ndo inakuwaje?
Usalama ni mdogo sana.
Kama kutakuwa na usalama unawekwa kabisa kwamba hao wakitokea hivi tu basi anakamatwa anawekwa ndani.
Hawawezi, wanakukamata, lakini wewe hata kikamatwa wewe umeshakufa hapo.
Serikali ina nguvu sana. Kwa hiyo kama utaratibu unafanyika, tunaweza kufanya hata masaa 24. Serikali ina nguvu sana, hawawezi wakashindwa watu wachache. Kama utaratibu unafanyika safi, biashara itafanyika vizuri na hutasikia malalamiko kama haya wanaosema kwamba watu wanaibiwa. Tatizo ni kwamba usimamizi ni mbovu.
Nchi yetu, yani mpangilio wetu si mzuri, kwa sababu kama usalama umetushinda mchana, mchana watu wanakabwa Kariakoo, wanaibiwa. Sasa usiku je, itakuwaje? Usalama mdogo. Kwa hiyo tunachofia sio kwamba hatutaki, hatuna mahitaji wala hatutaki soko la usiku. Hapana, tunachofia ni usalama. Kwa kama vitu vinatushinda kupangilia usalama, soko hatulihitaji bado. Tukae kwanza, tujipange chini. Usalama wa mchana tu tukiweza kumudu, basi soko la usiku na sisi tutahitaji, kwa sababu ni kweli kuna watu wanatoka kazini saa 2, saa 3 usiku. Huyu mtu atapigiwa simu nyumbani, labda mama kitu fulani hakuna, atahitaji kupitia sokoni.
Nyanya zimeisha.
Lakini kutokana na kwamba nchi yetu yani usalama unatushinda bado, yani mchana kwenyewe watu wanaibiwa, wanakabwa.
Sababu kama ukienda kitu sehemu kama Tandale kule. Tandale kule watu wanakabwa mchana. Jua linawaka. Moja wapo ni kwa mimi, nishakabwa maeneo Tandale sokoni, nishakabwa
Umekabwa Tandale sokoni.
Mchana
pale. Mchana jua linawaka. Nikachukuliwa simu, viatu na t-shirt.
He?
Nikabaki tu na vesti ya ndani. Na
Ngoja kwanza, ulikuwa umepita kwenye vibanda vya nyuma kichochoro, si ndio?
chochoro kule.
au ulienda kwenye mahitaji sokoni?
Mimi nilienda kununua mchele. Umeona? Nilipoenda kununua mchele sasa nikakabwa. Ile hela nilikuwa nazo 200,000 nikanyang'anywa, simu nikanyang'anywa na viatu nikanyang'anywa.
Kwa jumla, mchele wa jumla au wa rejareja?
Mimi nanunua reja reja. Nikanyang'anywa. Kwa hiyo ikabidi niombe rafiki yangu anipe hela ninunue ndala. Kwa hiyo nikachukua ndala nikaondoka nazo.
Kwa hiyo sasa je, ingekuwa usiku unaona ingekuwa balaa zaidi.
Usiku ni balaa kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ashatoa usiku muda wa kupumzika. Kwa hiyo sio muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo hata wangefanya kazi mpaka mwisho saa 4, warudi nyumbani kwao wakalala.
Tunagongana vitu viwili hapa. Tunasema hatutaki soko la usiku, lakini masoko ya usiku tayari mengine yameshaanza nusu usiku sababu na wananunua.
Na hao hao watu wanaofanya usiku watu wapo.
Brother wewe pale Mwenge watu wanunui vitu, Buguruni sokoni watu wanunui.
Pale Mwenge watu wananunua vitu usiku, lakini wamachinga kwa pale Mwenge nikiangalia mchana huwa wanaona kama vile watafukuzwa na serikali, wanasema mchana kuna serikali sana, ila usiku ndio wanaona kwamba bwana sasa serikali imepoa, basi ngoja tufanye kazi.
Imelala.
Maana wanasema tukifanya kazi, maana wasipofanya kazi tena usiku, asubuhi hakitaeleweka. Kwa hiyo yani ni sasa ninashindwa kuelewa wale watu, ni kwamba kodi ya ile lakini hawapendi kufanya kazi usiku pale, ni kwa sababu mchana wanasema kuna serikali, lakini lipo wateja wanaenda.
Lakini ile soko si la usiku, ukiangalia ni ya mchana la usiku. Lakini lipo na wateja wanaenda. Sasa sio bora kwamba serikali ikubali warasimishe, wachukue hata kodi waruhusu tu, kwa sababu whether upende they are still there, wapo.
Usalama kama utakuwepo, basi yaruhusiwe ya masoko. Lakini kama usalama ndio huu unavyoona, kwa mfano kama Jumapili wiki iliyopita, mzungu watu kakabwa pale petrol station Mwenge mchana saa 9. Kama nakumbuka kwamba ilikunyesha mvua sana na ni Jumapili wiki iliyopita. Tunaona kabisa yani amemnyang'anya mpaka akamgaragaza pale chini, watu wanaangalia saa 9 mchana.
Wapi?
Mwenge pale.
Na wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo naangalia. Hakuna mtu aliyemhangaikia wala ni wako wanawake 6 wazungu wa watu. Amenyang'anya na yule mwizi kaingia nani kwa vichoro, huyo kaondoka zake.
Na Mwenge mbona maafande hawakosi? Kwa nini wasiwakamate?
Wako wengi. Lakini ndio hivyo, yani saa 9 mamdogo.
Lakini sasa tunasema hivi, wapo wanaofanya biashara usiku wao. Mbona hatujasikia na wao wakakabwa labda au wakatokea matatizo yoyote, lakini wanaendelea kufanya.
Yaani
Wanafanya ni kweli.
in fact kwa mfano ukiwa unatafuta tochi labda usiku na hizi shida yetu ya umeme, wakasema jamani wapi ndo unakwambia tutaambiana hivi, mimi wewe kuambiwa nenda pale Mwenge usiku kwa saa 2 2 3 watu. Yaani tumeshajua masoko gani ni ya usiku.
Sasa tufate suluhisho. Imefika wakati wa kuwa haya masoko, na kama kuna vitu nataka serikali ifanye, vitu gani ifanye ili tuweze kwenda kwenye bidhaa hizi.
Nafikia kipindi Watanzania kama Watanzania tubadilike na tufahamu kitu kama hicho kwamba inafika kipindi tuwe na masoko ya usiku. Yaani hiyo ikiwezekana serikali ilifanya hilo swala mapema iwezekanavyo. Kwa sababu asilimia wa Tanzania walio wengi wanaoishi Dar es Salaam nichukulie, wengi wanafanya matumizi ya vitu hivi, kwa mfano nguo, viatu, yaani vitu vya kuvaa chana na vitu vya kula. Vingi vinafanya manunuzi yao yanafanywa usiku.
Wakati wa kusikia maoni ya Tanzania mtaani umefika. Wana nini la kusema mtaani? Hebu twende alafu turudi.
Kwa maeneo ambayo yani watu wanahitaji hizo huduma.
Kuna haja ya kufanya kazi mpaka asubuhi.
Miundombinu ikiwa safi, watu wakawa wanapata usafiri wa uhakika, magari yakawa yanatembea muda wote.
Kuna umuhimu wa kuweka masoko huria mpaka asubuhi.
Biashara kama hizi za barabarani huwezi kuweka masaa 24 kwa sababu usiku huwezi kupata wateja.
Lakini Ubungo pale kuna watu wengi sana, hata majira saa 6 saa 7 ndio unakuta watu. Kwa hiyo watu wanafanya biashara mida hiyo.
Wapewe ruhusa hiyo na leseni zao zikubalike kufanya biashara ya namna hiyo.
Serikali ijaribu kuangalia maeneo ambayo biashara itafanyika mpaka asubuhi.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote.
Tumewasikia Watanzania mtaani, sasa mada inaendelea.
Mimi nikiomba serikali yani ilifanya hili jambo mapema iwezekanavyo, ila kikubwa liwekewe tu usalama wa kutosha, biashara ifanyike.
Kwa sababu limeshanitokea ndio maana napinga.
Kwa hiyo mwisho saa 12.
Sio saa 12, angalau hata saa 3. Hata ukikabwa saa 3 haya imekutokea utafanyaje?
Kijana, suluhisho.
Mimi narudi pale pale, kama usalama utaimarishwa tunahitaji hayo masoko yapo, kwa sababu vile vile kama alivyoongea aliyetangulia kwamba mchana watu wanaogopa labda wamachinga kusumbuliwa na hawa mgambo jiji. Kwa hiyo nao wakiwekewa mikakati ya kuwezesha kufanya biashara mchana, hayo ya usiku yatapungua. Kwa hiyo ikifika wakati wakituimarishia usalama tutalihitaji yani.
Watanzania wameongea bibi, mada ambayo naamini inagusa kila mtu anayetumia bidhaa hapa Tanzania, na wanasema wakati umefika, lakini cha muhimu wanachoangalia ni usalama. Bibi, kuna sehemu Ilala inaitwa hakuna kulala.
Ilala
Ilala hapa na kuna kimtaa kabisa ni maduka wazi mpaka saa 6, nguo watu wanauza nguo, yani kabisa inaitwa hakuna kulala. Kwa hiyo je, kuna haja ya kuto kulala kufanya biashara usiku? Tumeongelea, endelee kujadili, na naamini serikali na wadau wa biashara wataendelea kufanya kazi.
Ni kweli kabisa. Mimi naona Watanzania wanaweza kufanya biashara usiku, ila wanaiomba serikali iwe na udhibiti makini.
Alright, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, pumziko mafupi na shusha watu. Tukirudi mada ya pili inaanza.